Ndani ya maji ya kahawia yaliyotokana na mvua kubwa za masika, huku wengine wakiwa na vifurushi mkononi vya nguo na vyombo. Kwa ujumla, wakazi wa jimbo la Bihar nchini India hawana chakula na wamekata tamaa. Mvua zinazoendelea kunyesha kwenye jimbo hilo zimeharibu makazi ya watu wengi, na hali hiyo imedhoofisha upatikanaji wa chakula, na wenyeji wa eneo hilo bado wanatafuta maeneo ya kujihifadhi.
हमारा धिया पुता भी कहते हैं मम्मी हम कहाँ भी क्या चीज़ खाएंगे, मम्मी हमको गिन गिन दीजिए, मंगा दीजिए, तो वहाँ खिचड़ी बना, खिचड़ी खाते हैं मैडम जी, क्या कहते हैं।
Mafuriko sio jambo geni katika jimbo la Bihar, na huo ni moja ya maeneo yanayoathiriwa sana na mvua za masika. Lakini kwa sababu Bihar ni moja ya maeneo masikini zaidi kusini mwa Asia, wakazi wake hukabiliwa na changamoto chungu nzima kila msimu wa mvua. Watu 67 tayari wamekufa na wakazi milioni 4.5 wameathiriwa na mafuriko hayo, na wengi bado wanasubiri msaada wa uokozi, lakini wanawake ndio wahanga wakubwa zaidi.
ना हमको पति था घर पर, नहीं बेटा था घर पर, सब जो महिला था निकालने पाए सिकाल पाए, नहीं तो पूरा दह गया। और जो दाना पानी घर में भी था, गेहूँ वहूँ किए हुए थे, वो भी दह गया, कुछ भी नहीं निकाल पाया। क्या करे महिला, कितना निकाल पाएगी।
Kwa wakazi wa Bihar, kilichobaki ni kutazama na kusubiri, lakini hata pale maji yatakapoondoka, wanakijiji wa jimbo hilo wanakabiliwa na jukumu zito la kusafisha maeneo yao na kuanza upya maisha, ikiwa ni pamoja na kujenga tena nyumba zilizoangushwa na mafuriko.